Michezo Live. Cheki sasa.
Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Klabu kubwa ya soka Tanzania, Simba Sports Club, imeendelea kuonyesha wazi kuwa haiko tayari kucheza na msimu ujao. Wekundu wa Msimbazi wamemtambulisha rasmi mlinda lango wao mpya, raia wa Niger, Mahamadou Tanja Kasali, katika hatua inayotafsiriwa kama pigo jingine zito sokoni kuelekea mashindano ya ndani na yale ya kimataifa. Huyu si kipa wa bahati mbaya, ni kipa aliyefuatiliwa, kupimwa na kuthibitishwa. Tanja anajiunga na Simba akitokea AS Fan ya Niger, klabu ambayo kwa muda mrefu amekuwa nguzo muhimu langoni, akionyesha utulivu, ujasiri na uwezo mkubwa wa kuokoa hatari. Kiwango chake ndicho kilichowafanya mabosi wa Simba kusema, huyu ndiye tunamuhitaji Msimbazi. Kupitia taarifa yao rasmi kwa umma, uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa kipa huyo ana uzoefu mkubwa wa mashindano, uwezo wa kuongoza safu ya ulinzi pamoja na sifa zinazokidhi mahitaji ya timu kwa msimu huu mgumu unaokuja. Na hapa ndipo mambo yanapochukua mwelekeo mzito zaidi. Usajili wa Tanja haukuja kwa bahati, bali ni sehemu ya mkakati wa Simba kuongeza ushindani katika nafasi ya mlinda lango, hasa ikizingatiwa hali ya kiafya ya Musa Pinpin Kamara ambaye bado hajarejea katika ubora wake wa 100%. Simba wanataka uhakika. Simba wanataka ushindani. Simba hawataki majaribio. Kwa ujio wa Tanja, kila mchezo unapata chaguo bora, kila mashindano yanapata uhakika na kila mpinzani anatakiwa kufikiria mara mbili kabla ya kushambulia lango la Simba. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wanatarajiwa kumuona kipa huyo mpya akianza mazoezi mara moja, akichanganyika na wenzake, huku matarajio yakiwa makubwa kwamba atakuwa sehemu muhimu ya kuimarisha safu ya ulinzi na kuongeza moto wa ushindani ndani ya kikosi. Kwa kifupi kabisa, Simba haijalala. Simba inajipanga. Simba inajenga kikosi cha ushindani wa kweli. Msimbazi mambo ni moto na dirisha bado halijafungwa.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.